Inaitwa Lala, kamshirikisha Bwana Omari Mwanga aka Marioo. Imekuwa ya kwanza hapa kusikika katika Round the Town, zile stori zote za town ambazo zimekick na zimetrend town. Hii ndio time yake. Mzigo kapa ameproduce producer ambaye leo tunakwenda kupiga naye story, anaitwa Gachi B. Gachi, sasa kama ulikuwa ufahamu Gachi bwana, story yake ameanzia Mbeya, alikuwa na studio yake inaitwa Green Record. Amekaa Mbeya pale, ameshafanya kazi na wasanii wengi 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 tu, akiwemo Rayvanny. Mzigo inaitwa Ishkwambi. Ishkwambi imetengenezwa na producer Gachi. Kuna msanii mmoja ambaye sasa hivi amehamia kwenye utangazaji anaitwa SDP Vocalizer, ana ngoma yake inaitwa Shikamoyo, pia ilitengenezwa na producer Gachi kabla jamii ya Dana. Pia akamwacha kijana wake anaitwa J Wills, naye ni mtu mbaya sana kwenye mbanga za kuproduce beat. Sasa leo hapa kwenye Round the Town ya Power Afternoon 88.5 TKFM bwana, tumepata nafasi ya kuzungumza naye Gachi B. Huyu hapa tunaye anasikilizia na anatueleza kuhusiana na harakati zake yeye. Ukimya ulisababishwa na nini? Kama vile anasema alikuwa chimbo. Mimi sitaki kuongea mengi, namkaribisha Gachi huyu hapa leo kwenye Round the Town.
Ya kama watu hawaja notice, nilikuwa kama niko chimbo kidogo. Kuwa chimbo ilikuwa ni kwa malengo ya kwenda kujifunza sound zaidi, kuweza kutafuta sound mpya mpya, kuweza kuexperiment sound tofauti tofauti, na naamini huu ni wakati sahihi wa kuanza kuzitoa hizo sound ambazo nimezitengeneza wakati naji-experiment na najifunza kupitia vitu mbalimbali ambavyo ninaamini vina uwezo wa kuniongeza uwezo wa kuweza kutengeneza sound mpya kila siku. So mashabiki zetu ambao wamekuwa wakitusupport since ever waendelee kutusupport kwa sababu lengo letu sisi ni kuleta mziki mzuri na mziki tofauti ambao pia utawafanya waweze kuburudika. As long as wanapenda kubang, King of Bangers I'm here, na nitahakikisha wana bang. This is Gachi B, Gachi Boy, the black man from Black Dot Music.
Black Band Black Guy kutoka Black Dot Music. Amebadilisha studio jina kutoka Green Record na baadaye sasa hivi ni Black Dot. Ila Green Record bado iko Mbeya.